Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jionee Habari. Jina langu ni Amina Chikanae na kwanza tunaanza kukusomea habari muhimu siku ya leo. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi ametangaza matokeo ya kidato cha 4 ambapo mwaka huu kiwango cha ufaulu kimeshuka ukilinganisha na mwaka uliopita. Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Dar es Salaam, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo amewataka Watanzania kuacha kuendeleza visasi ili kudumisha amani na utulivu uliopo nchini. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa ametangaza matokeo ya kidato cha 4 jijini Dar es Salaam ambapo amesema mwaka huu kiwango cha ufaulu kimeshuka ukilinganisha na matokeo ya mwaka uliopita 2011. Akitangaza matokeo hayo mbele ya waandishi wa habari, Waziri Kawambwa amesema kuwa jumla ya wanafunzi 397,136 walifanya mtihani wa kidato cha 4 ambapo wanafunzi 126,847 wamefaulu mtihani huo, kati yao wasichana 46,161 na wavulana 80,686 kwa kiwango cha ufaulu kutoka daraja la kwanza hadi daraja la 4. Zaidi tumsikilize Daktari Shukuru Kawambwa.
Kwanza, watahiniwa wa shule. Jumla ya watahiniwa 126,847 kati ya watahiniwa 397,136 waliofanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2012 wamefaulu. Wasichana waliofaulu ni 46,161 na wavulana waliofaulu ni 80,686. Watahiniwa wa kujitegemea. Idadi ya watahiniwa wa kujitegemea waliofaulu mtihani ni 16,112 kati ya watahiniwa 61,001 waliofanya mtihani. Wasichana kati yao wasichana waliofaulu ni 6,751 na wavulana waliofaulu katika watahiniwa wa kujitegemea ni 9,331. Ubora wa ufaulu kwa madaraja na jinsi. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa shule unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 23,520 wamefaulu katika daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Daraja la kwanza mpaka daraja la tatu, watahiniwa waliofaulu katika madaraja hayo jumla yao ni 23,520, ambapo kati yao wasichana ni 7,178 na wavulana ni 16,342. Mchanganuo wa ufaulu kwa kila daraja na kwa jinsi kwa watahiniwa wa shule mwaka 2012 ni kama ifuatavyo. Daraja la kwanza, wavulana 1,073, wasichana 568, jumla yao ni 1,641. Ufaulu wa daraja la pili, wavulana 4,456 na wasichana 1,997, jumla yao ni 6,453. Ufaulu wa daraja la tatu, wavulana ni 10,813 na wasichana ni 4,613, jumla yao ni 15,426. Ukiwajumlisha hawa daraja la kwanza mpaka daraja la tatu, kwa maana ya ufaulu wa daraja la kwanza mpaka daraja la tatu wote, wavulana ni 16,342 na wasichana ni 7,178, kwa maana kwamba wavulana na wasichana jumla yao ni 23,520.
Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Dar es Salaam, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo amewataka Watanzania kuacha kuendeleza visasi ili kudumisha amani na utulivu uliopo nchini hivi sasa. Kardinali Pengo amesema hayo kufuatia mauaji yaliyotokea Zanzibar ya padri wa Kanisa Katoliki Minara Miwili, marehemu Evarist Mushi, baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana.
Amesema ni kosa kuendeleza hali ya visasi, kwani kutaleta maafa makubwa katika taifa, hasa wakati huu ambapo taifa linahitaji amani ya hali ya juu. Zaidi, Polycarp Pengo anazungumza.
Narudia tena, kuendeleza moyo wa kisasi hakutasaidia kitu chochote. Moyo wa kisasi hautasaidia kitu chochote. Kinyume chake utaleta maafa yaliyo makubwa zaidi. Tunahitaji utulivu, lakini vile vile tunahitaji kuambizana wazi wazi. Iwapo mmoja anashindwa kutekeleza wajibu wake, ni halali na ni jukumu kuelezana kwamba hapa mtu wa usalama umeshindwa kutekeleza wajibu wako. Kwa tunajiweka mikononi mwa Mungu, lakini vile vile tunaambizana kwa Tanzania. Kama yeyote anazembea, ni jukumu la kila Mtanzania amwambie mwenzie, hapa unazembea, utatufikisha mahali pabaya.
Hili ni tukio lingine kutokea visiwani Zanzibar linalohusisha viongozi wa dini kujeruhiwa na sasa kuuawa na watu wasiojulikana na kisha kutokomea, licha ya serikali kutoa tamko na kuahidi kufanya uchunguzi wa kina kufuatia mfululizo wa matukio hayo. Baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kuteua wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeibuka na kusema katiba ya chama hicho ni ya kidikteta na haina demokrasia. Hayo yamesemwa na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Bwana Mabele Marando wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Tunajua angegombea angeshinda, lakini mwenyekiti wa CCM hapendi sura yake, akamtupa nje. Na tunachojua kingine, Membe na Sitta ndio walioshiriki katika kuhakikisha kwamba Lowassa anaanguka waziri mkuu. Tunajua hivyo. It's an open secret. Safari hii ili kufanya Lowassa asimuone Kikwete adui, Kikwete akaamua akawatupa na Sitta na Membe ili walingane. Katiba ya CCM ni katiba ya kidikteta ambayo hairuhusu demokrasia ya kweli, na sio tu, inaweza pia kutumika na mtawala vibaya. Mnakumbuka mamlaka hayo hayo ya mwenyekiti wa CCM ndio alitumika, ndio Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia kumuondoa Shehe Aboud Jumbe, rais wa Zanzibar kienyeji, aliyekuwa kampena mkubwa wa kugombea urais wakati huo, aliyekuwa anaratibu kampeni ni Abdulrahman Kinana kwa kutumia fedha za EPA. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, aliyekuwa na ratibu, anapokea na kuratibu matumizi ya fedha za EPA ni Filipo Mangula. Kwa hiyo timu iliyoletwa sasa na Bwana Kikwete kwa binafsi yake ili chama chake kishinde ni timu ile ile iliyochochea wizi wa EPA na kuratibu matumizi ya fedha za EPA na kufanikisha uchaguzi wa Kikwete. Chadema tunawaambia 2010, 2005 hatukujua wakati ule kwamba kumbe wametumia hela za EPA. Hatukujua kwamba kumbe walikuwa naiba fedha za serikali. Hatukujua mbinu zao.
As a political party we are now stronger. Kama chama cha siasa sasa tuna nguvu zaidi. Tumejenga uwezo zaidi wa kupenyeza na kujua mipango yao. Safari hii hawataiba